Ndipo wanaposema sana ODM, ODM, ODM.
Ni kigogo bila shaka aliyependwa na wengi hasa kwa ufasaha wake wa lugha, kwani kila alipofungua kinywa chake mbavu zingepata tabu. Umaarufu wake umetambulika hata katika kifo chake, halaiki ya watu waliofika nyumbani kwake kumpa mkono wa buriani. Na kama ilivyo ada ya siasa, zingekosa kuwepo katika hadhara hii, hasa ikifahamika fika kuwa ni ngome ya ODM, na mmoja baada ya mwingine walizungumza kuhusu mirengo mpya wa NASA na jinsi utakavyokuwa mwokozi wa Wakenya,
Lazima tuimarishe, tuwe na hali ya kuwa wakakamavu kulinda demokrasia yetu kulingana na katiba ambayo tuko nayo.
Na pia kuwarai wenyeji kuhakikisha kuwa wamejisajili kama wapiga kura, huku akidai kuwa Jubilee ina njama ya kuiba kura. Mbunge wa Lungalunga Khatib Mwashetani aliyehamia chama cha Jubilee hivi majuzi alijipata pabaya pale aliposimama na kutoa rambirambi za Rais Uhuru Kenyatta. Na hata umati ulipojaribu kutulizwa walikaidi, na Mwashetani alionekana kusimama kidete na uamuzi wake. Raila na Kalonzo nao hawakumsaza Mwashetani na gavana wa Kwale Salim Mvurya
Tunataka kuingia kwa serikali, kufanya kazi na serikali, tulete maendeleo kwa watu wetu. Anauliza Mvurya, wewe ni gavana, wewe ni kiongozi wa serikali, sasa unaongea juu ya serikali gani?
kwa shinikizo kwa wenyeji wa Kwale kuwafurusha wakati wa uchaguzi mkuu. Kauli mbiu ya waliohudhuria mazishi ya seneta mwenda zake Boy Juma Boy ni kwamba serikali ya Jubilee haijafanya kutosha kupewa kipindi cha pili mamlakani. Niki Gitonga, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Vanga, kaunti ya Kwale.